Hali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na kusabahi katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba umebarikiwa na shukuru kutokana na upendo wake Mwenyezi Mungu na makubwa ambayo anazidi kufanya katika nafsi yetu. Ni Mungu mkubwa, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu asiye ambaye hakuna mwingine kama yeye. Ni Mungu ambaye anatembea pamoja na sisi. Na haswa wale tunamjua Yesu Kristo kwa mapigo yake, kwa kuwa neno linatuambia kuwa kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Tuna kila sababu la kushukuru, kwani ni Mungu mwema. Naamini ya kwamba Mungu amekulinda, naamini ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na wewe. Siku nyingine nikikualika katika Manyunyu ya Baraka, tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Na tujue ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuzungumziwe siku ya leo, na tujue siku ya leo. Na pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu tujue ni yapi ambayo ameandaa kwa ajili ya nafsi yetu. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Naamini ya kwamba tukikila tutakuwa kiroho na tutakuwa watu wa kuigwa na wale wengine ambao bado kumwamini na kumchukua Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Karibu mtazamaji mpendwa katika kipindi hichi cha Manyunyu ya Baraka. Leo ninao furaha kuu kwa sababu ya vile Mungu ameweza kutulinda na kutuhifadhi. Ningependa tukashiriki neno siku ya leo, na hebu tukaweza kupata somo letu kutoka kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 39. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au hadha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetukirimia kuiona mfalme wa majeshi. Nashukuru kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye mfalme wa majeshi hako tayari tukaninde kwa pamoja wakati utakuwa ukituzungumzia mfalme wa majeshi. Naomba ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya kuleta wasia ule ambao unaweza kuleta hata mfalme uhai na mwamko mpya kwa ajili ya watazamaji wa leo. Himidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, nilikuwa nataka leo tukaweze kuangalia juu ya upendo. Na tunapoangalia juu ya upendo siku ya leo, nataka tukaweze kujua kana kwamba Mungu ni upendo na upendo wa Mungu wetu ni mkuu. Tunapoanza kusema kana kwamba upendo wa Mungu wetu ni mkuu, unadhihirisha kana kwamba hakuna upendo mwingine unaopita wa Mungu aliye baba yetu. Pia upendo wake hauna mipaka. Hii ni dhihirisho kana kwamba Mungu wetu anapenda kila mmoja, waliosoma, wasiosoma, ambao wametoka katika familia zilizo tajiri, zisizo tajiri. Hii ni ishara kuu kana kwamba Mungu wetu ni upendo. Na tunapoangalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 unasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Na mpendwa mtazamaji, wakati tunazungumzia juu ya upendo, waona upendo wa Mungu uliofikia mahali ya kutoa, uliomfanya akatoe mwanawe wa pekee ili akaweze kusuluhisha jambo fulani. Na hii ndio inatuelekeza kujua ni nini inadhihirisha upendo wake ni mkuu. Jambo moja ambayo inadhihirisha kana kwamba upendo wa Mungu ni mkuu ni vile alitoa mwanawe tena wa pekee. Kwa nini alitoa mwanawe wa pekee? Alitoa mwanawe pekee ili akaweze kutukomboa, akaweze kukukomboa mtazamaji mpendwa, akaweze pia kunikomboa, na ili tukaweze kuwa wana wake. Kwa nini kutukomboa? Kwa sababu sisi ni wanadhambi. Ndio sababu alimtuma akatukomboe ili tusikaweze kupotea.
Mtazamaji mpendwa, nataka nikuambie kana kwamba ni wengi wameweza kupotea katika anasa za ulimwengu, lakini ungali ule upendo wa Mungu, maana anawapenda na anawahitaji. Wengi wamepotelea katika anasa za kidunia, lakini nataka nikuambie mtazamaji mpendwa kana kwamba upendo wa Mungu haubadiliki. Kile nataka kusema ni kana kwamba, mtazamaji mpendwa, ni kana kwamba lengo ya kuumba ama lengo ya kuumba mwanadamu ni ili wakaweze kuwa na ule uhusiano, wakaweze kuwa na ule ushirika na wakaweze kuwa kwa pamoja. Lakini tunaona kana kwamba dhambi ilipoingia ilileta ufa, na mwanadamu akawa upande mwingine naye Mungu upande mwingine. Na nataka kusema kana kwamba hii haikufanya Mungu atutupilie mbali, bali ule upendo wake ungalipo. Na ndio sababu nataka kusema mtazamaji mpendwa, ni kana kwamba lengo ya kumtoa mwanawe pia ni ili ukaweze kuwa na ule uzima wa milele. Hakuna ambaye hataki kuwa na maisha baada ya haya, maana mtazamaji mpendwa, kuna maisha baada ya haya tunayoishi. Na ni vizuri kujua kana kwamba upendo wa Mungu ni hili tukaweze kuwa naye milele na milele. Mtazamaji mpendwa, uliyetunukiwa kuwa na familia, nataka nikuulize siku ya leo, wewe unapenda familia yako haje? Unapenda watoto wako haje? Unapenda mume wako haje? Unapenda mume wako na watoto wako haje? Hiyo ni changamoto ambayo nilikuwa nataka tukaweze kuitafakari, maana waona wengine hawajafikia ile hali ya kupendana kama vile Mungu alivyotupenda. Wengine upendo wao una mipaka, lakini upendo wa Mungu hauna mipaka. Mtazamaji mpendwa, upendo wako una mipaka? Hebu tukaweze kuona vile Mungu upendo wake hauna mipaka na unafikia kila mmoja wetu. Mpendwa, ni nini kitakachotutenga na upendo wa? Na ndio sababu waona maandiko matakatifu yametuambia siku ya leo katika mstari wa 35 inasema hivi: ni nini atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au hadha au njaa au uchi au hatari au upanga? Hayo mambo yamepata kuhesabiwa pale. Unapata kuona kana kwamba upendo wa wengi unapata kwenda chini tunapoangalia ile hali ya uchumi vile imepata kupanda, lakini nataka nikuambie kana kwamba upendo wa Mungu haubadiliki. Na ndio sababu mtazamaji mpendwa, Mungu anatuambia ni nini kitakachotutenga. Hebu dhiki, hebu njaa, hebu mambo ya uchumi isikapate kututenga na ule upendo wa Mungu. Angalia mstari wa 37 unasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya! Kwa hivyo hata kama kuna shida ya uchumi, kuna njaa, kuna dhiki, kuna hadha, kuna hatari, tunafikia mahali ya kushinda. Mtazamaji mpendwa, nataka ukaweze kufahamu kana kwamba ule upendo wa Mungu unapata kututia moyo, kututia nguvu na kujua kana kwamba tutashinda. Sijui mtazamaji mpendwa kama uko tayari kushinda katika yale mambo unayopitia. Ile unastahili kujua ni kana kwamba upendo wa Mungu ni mkuu, na upendo wa Mungu utafikia hali ya kukufanya ukawe mshindi. 37 inasema hivi, mtazamaji mpendwa, ambapo nataka tukaweze kuangalia: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya yote kushinda yeye aliyetupenda. 38 Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo, hayo yote yanapatwa kutaja hadi 39, hiyo haiwezi kututenga na upendo wa Mungu. Mtazamaji mpendwa, tunapomalizia nataka kukuuliza hivi: ni nini itakaweza kukutenga na upendo wa Mungu? Hata nchi ikibadilika, hata uchumi ukileta shida, hata kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu ni nini? Tunapoingia katika maombi, nataka pia mtazamaji mpendwa, ukiwa pahali pale pia ukapate kuzungumza na Mungu, na ili upendo wake ukaweze kudhihirika mahali ulipo, na Mungu atakubariki. Asanteni na tupate kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya ndugu mpendwa mtazamaji ambaye tumeungana naye katika kipindi hichi cha Manyunyu ya Baraka, tulipokuwa tukizungumzia katika somo la leo juu ya upendo. Naomba upendo wetu ukapate kudhihirika kila mahali na popote tuendako, hata mahali pa kazi, hata kanisani, hata kokote pale, upendo wa Yesu ukaweze kuhusika. Maana pia kunao wengi ambao mfalme hawaongeleshani, kunao wengi pia hawawezi kutembea kwa pamoja, kunao wengi hawawezi hata kuketi kwa pamoja. Lakini naomba mfalme wa majeshi, maana upendo wako una mipaka, ukaweze kudhihirika kati yetu. Himidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Siku yote kaa pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, naomba Mungu akazidi na kukuinua na kukubariki unapoendelea na kutazama kipindi hichi cha Manyunyu ya Baraka kupitia kituo chetu cha Undugu TV ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Shukrani na Mungu awabariki.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia, naamini ya kwamba tumeweza kusimama wima, naamini ya kwamba neno hilo limejenga nafsi zetu, naamini ya kwamba neno hilo limekuwa la msaada sana katika nafsi ya kila mmoja. Neno lake Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni chakula cha roho zetu, naamini ya kwamba tumeshiba kweli kweli. Naamini ya kwamba kila mmoja amepokea jinsi ambavyo Roho wa Mungu alikuwa anakusudia kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja. Nakutakia siku njema hadi hapo kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.